Hapa tusimung'unye maneno. Ni kweli kwa hivi karibuni tangu aingie katika dirisha dogo, Saido Ntibazonkiza ameonyesha kiwango cha juu kiasi kwamba from day one, kuanzia siku ya kwanza tu alipoanza kucheza, ilikuwa Simba dhidi ya Tanzania Prisons kama nakumbuka vizuri, alionyesha kwamba yeye utafikiri yuko na Simba tangu misimu miwili iliyopita.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Okay. Yes. Mm. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Mbele ya kamera siko peke yangu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bro, mambo vipi?
Aisee, Mungu anasaidia, mimi mzima, hofu kwako sana.
Uko vizuri? Tunakutana tena.
Namshukuru Muumba, niko vizuri, niko vizuri kabisa.
Tunakutana tena. Bana, mimi na swali moja tu kuhusiana na kikosi cha Simba ambacho kimesafiri.
Yeah.
Yes, wanacheza mchezo wao wa kwanza katika hatua ya makundi, lakini Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye michezo ya hivi karibuni.
Ndio.
Hakusafiri na iko kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Pengo lake ama nafasi yake ipo vipi kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Hapa tusimung'unye maneno. Ni kweli kwa hivi karibuni tangu aingie katika dirisha dogo, Saido Ntibazonkiza ameonyesha kiwango cha juu kiasi kwamba from day one, kuanzia siku ya kwanza tu alipoanza kucheza, ilikuwa Simba dhidi ya Tanzania Prisons kama nakumbuka vizuri, alionyesha kwamba yeye utafikiri yuko na Simba tangu misimu miwili iliyopita.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Okay. Yes. Mm. Yes.
Anacheza kiwango cha juu mno, anaelewana vizuri pale kutoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda mbele na wenzake kina Clatous Chota Chama, John Bocco akiwekwa, Jabaleke alokuja, Pape Sakho, yuko vizuri.
Mm. Mm. Kwenda mbele. So dakta. Mm. Ndio. Mm. Sako ndio.
Na kikubwa zaidi ni kwamba licha ya ufundi alionao, Saido anaofa kitu kingine, off ball movement, yani mikimbio, huna mpira.
Mm. Ndio. Mm.
Saido hiki ni kitu cha ziada alichonacho yeye. Licha kwamba ni fundi, ni dribbler, ni mpiga set pieces, mipira ya kutenga mzuri, lakini vile vile ni mpambanaji mzuri pindi timu inaponyang'anywa mpira kwenda kuupora.
Okay. Mm. Okay. Ndio.
Matokeo yake katika mechi nne alizocheza tangu ajiunge Simba kutoka Geita Gold, maana yake unazungumzia dakika 360, tayari ameshapiga mashuti 34.
Geita. Yes. Okay.
Umeshaona balaa lake hilo. Katika mashuti 34, hasa hii mashuti 34 nimejumlisha tangu Geita Gold, 20 on target tangu akiwa Geita Gold na Simba.
Ndio. Mm.
Lakini kwa Simba peke yake, kwa jitihada hizi alizofanya, tayari ameshafunga mabao 6, ameshatoa assist 2, si ndio?
Mm. Mm. Assist mbili ndio. Okay.
Maana yake hapo unaona katika mechi nne kama mtu ana mchango wa mabao moja kwa moja mabao 8, kwa maana mabao 6 amefunga mwenyewe, mabao 2 pasi za usaidizi kwa wenzake.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Maana yake kila mechi wastani anachangia mabao 2 kwa timu.
Mm. Ndio.
Sasa hilo lazima linawatia hofu watu kidogo, sasa hayupo huyu mwamba, itakuwa vipi?
Inakuwaje? Hatari kweli kweli.
Kwa hiyo mashabiki wenye hofu wanao kila sababu ya kuwa na hofu kidogo kwamba labda kuna kitu kitapungua.
Ndio. Mm.
Lakini nadhani Data Sports kupitia wewe, kupitia mimi ulioniuliza, basi ni vyema kuwapa faraja mashabiki wa Simba kama ifuatavyo kwamba
Yes. Mm. Ndio. Mm. Na hapo ndipo tunapopataka hapo.
kabla hata ya ujio wa Saido Ntibazonkiza, siku zote Simba katika misimu mitano iliyopita, Simba hata ikiwa inasuasua kwenye michuano mingine ikiwamo ligi kuu, ikija tu michuano ya CAF, kikianza tu kile kiwimbo kile, ay.
Ndio. Mm. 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 Ya CAF. Ding, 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 ding.
Kwa ninavyofuatilia mimi, huwa wanabadilika Simba, wanakuwa wengine kabisa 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 kabisa.
Ndio. Okay. Mm.
Nitakupa mfano kabla kutajia ya msimu huu. Msimu uliopita Simba, unakumbuka, walishiriki baada ya kutolewa kizembe, nasema kizembe na Jwaneng Galaxy,
Mm. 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 Yes, katika mashindano ya klabu bingwa.
yes, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mm.
Klabu bingwa ni zamani, siku hizi inaitwa ligi ya mabingwa.
Mm. Ligi ya mabingwa Afrika.
Kule Botswana walishinda 2-0. Kwa Mkapa hadi half time wanaongoza 1-0.
Mm. 1-0.
Baadaye kuna kitu enda complacence, kujiachia, unaona tushamaliza mechi, waka relax, wakafungwa 3-1, aggregate ikawa 3-3, yani matokeo ya jumla.
Mm. Wakarelax. Mm. Okay.
Wakatoka kwa sheria ya bao la ugenini.
Mm.
Hapo wakaangukia katika kombe la shirikisho.
Mm.
Kuingia kombe la shirikisho, Simba wakacheza vizuri sana, wakafika mpaka robo finali.
Mm.
Robo finali wakakutana na Orlando Pirates kwa Mkapa, wakashinda 1-0. Walivyoenda kucheza mechi ya marudiano kule Afrika Kusini, Simba wakafungwa nao 1-0.
Mm. Ndio.
Matokeo yake ili kupata mshindi, mikwaju ya penalty.
Mm. Wakaenda kwenye mikwaju ya penalty. So dakta.
Penalty unajua Cisco, hazina mwenyewe.
Mm. Na hazina mwenyewe.
Simba wakafungwa kwenye penalty, wakatolewa.
Ndio.
Lakini walifika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Afrika ya michuano ya CAF.
Mm. Okay.
Lakini iangalie Simba kwenye ligi ilikuwaje?
Mm.
Kwenye ligi Simba haikuwa kwenye viwango vyake ilivyoonyesha katika misimu mitano iliyopita.
Haikuwa yes.
Kivipi? Mechi 30 Simba amefunga mabao 41 tu msimu uliopita, si ndio?
41. Ndio.
Top scorer msimu uliopita kikosini Simba mpaka mechi 30 alikuwa Kibudia na mabao 8 tu.
Okay. Mm.
Wakati kumbuka mfungaji bora wa ligi alikuwa na mabao 17, George Mpole ambaye kwa leo hii yupo Saint Eloi Lupopo ya DRC.
17. Mm. Ndio.
Wa pili alikuwa Fisto Kalala Mayele wa Yanga mabao 16.
Mayele. Ndio. Mm.
Simba kinara wao mabao alikuwa Kibu Dennis mabao 8.
Okay.
Point Simba walimaliza na pointi 61.
Mm.
61, wakati mabingwa Yanga walimaliza na pointi 74. Kwa hiyo kwenye pointi waliachwa pointi 13. Kwenye mabao waliachwa mabao 8 kwa sababu Yanga walimaliza mabao 49, wao mabao 41.
Mm.
Kukuonyesha kwamba Simba ile ili mbwela mbwela, si mnatumia neno la michezo kumbwela, kusuasua.
Ndio.
Ni kwamba katika misimu mitano Simba hawajawahi kumaliza ligi wakiwa na magoli machache kama yale mabao 41 kuanzia 2018 19 mpaka msimu uliopita.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nasema kuanzia 2018 mpaka msimu uliopita hawajawahi kumaliza ligi wakiwa na mabao ya idadi ile ndogo kiasi kile.
Mm. Mm. Okay.
Lakini sio hilo tu, pointi pia ndogo, pointi 41 wakati bingwa na pointi 61, bingwa na pointi 74, mabao bingwa na pointi ana mabao 49, wao na mabao 41.
Pointi 61 hizo. Mm. Mm. 41.
Kukuonyesha kwamba alikuwa ni kiwango cha chini cha Simba msimu uliopita. Ni kwamba hapa tunapozungumza Simba amecheza mechi 22 tu, lakini tayari wana mabao 54.
Ndio. Mm.
Msimu uliopita mechi 30 wana mabao 41.
Mm.
Kwa hiyo msimu huu mechi chache 22 washaipita Simba ya msimu uliopita mabao mangapi hapo?
Mm. Mm.
Kutoka 41 mpaka 54, mabao 13.
Mm. Yes.
Kinara wa mabao mpaka sasa Simba ana mabao 10.
Okay.
Moses Phiri ana mabao 10, wakati kinara wa mabao, kinara wa msimu mzima alikuwa na mabao 8.
Amempita hadi kinara. Ndio.
Lakini Simba hiyo sasa ambayo ni dhaifu kwenye matokeo kwa viwango vyake yenyewe, bado ilifika robo finali kombe la shirikisho CAF.
Mm. Mm.
Uthibitisho kile ninachosema, Simba ikija hicho kimlio cha CAF, hicho kimlio kile cha mechi zao, wanabadilika.
Mm. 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 Ndio.
Sasa Simba hii inakwenda kucheza ikiwa moto zaidi.
Mm.
Simba hii katika mechi za awali 4 wamecheza dhidi ya Nyasa Big Bullets, wampiga 2-0, wakaja Dar es Salaam wakashinda 2-0, mabao 4.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Hatua inayofuata wakacheza na Diagosto ya Angola, ugenini wakashinda 3-1, nyumbani kwa Mkapa wakashinda 1-0.
Ndio.
Maana yake katika mechi 4 wamefunga mabao 8, wameruhusu 1. Ntibazonkiza hakuwepo.
Okay.
Yaani hapo ndo msisitizo.
Mm.
Kikosi hicho kilichoshinda mabao 8 katika zile mechi 4 za awali, Ntibazonkiza hakuwepo.
Mm. Saido hakuwepo. Okay.
Leo hii kwa hiyo wanapoenda kucheza na Horoya, qualities za wachezaji waliokuwepo ni wale waliotoa kichapo katika hizi mechi za awali.
Mm. Waliokuwepo sasa. Mm.
Sako yupo, Moses Phiri Kapona yupo, Boko yupo, sio?
Ndio. Mm. Mm.
Kapombe yupo, Shabalala yupo.
Mm. Chama yupo.
Kuna ongezeko tena la Jabaleke, mechi 3 mabao 2.
Mm.
Chama huyu Chama unayemtaja huyu ni chujio, kwa sababu katika mechi 22 zilizocheza za ligi kuu mpaka sasa Simba amefunga mabao 54.
Sawadogo naye yupo. Mm. Mm.
Yeye hakucheza zote 22, kacheza almost mechi 18, lakini kachangia mabao 31.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Kivipi? Kafunga mabao 3, katoa assist 14 na ndo kinara wa assist katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, lakini katoa pre assist, pasi kabla ya mtu wa kutoa assist kutoa, anazo 14.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa kashiriki mabao 31 kati ya mabao 54 ya Simba, ni mchango wa mabao asilimia 57.
Mm.
Yupo Manula mzee wa clean sheet ngapi?
Okay. Naye yupo 11.
Yupo. Lakini hapo hapo hata kama Manula likitokea la kutokea akiwa Kakolanya hivi karibuni amekuwa kiwango cha juu mno.
Mm. Yes, Mm.
Yupo. Unazungumza nini tena? Umesha?
Hamna shida.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kutokuwepo kwa Ntibazonkiza kweli angekuwepo angemuongezea mawanda ya kufikiri mwalimu coach nani Robertinho na benchi lake la ufundi, pengine kuna kitu angewasaidia zaidi.
Mm. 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 Mm.
Lakini kutokuwepo kwake haimaanishi wakose mpango mkakati wa kucheza kuwapatia ushindi katika mechi kama zilizopita. Umemtaja na Sawadogo naye yupo anaongeza pale.
Mm.
Sina uhakika kama anaweza kubeto pale kuanza kikosi cha kwanza mbele ya Sadio Kanouté na mwenzake Muzamiru ambao amekuwa na partnership nzuri sana.
Ndio. Sadio Kanouté. Ndio.
Sijui mwalimu mwenyewe ndo anajua mazoezini nani amwanzishe, lakini swali lako la msingi, Ntibazonkiza itakuwaje?
Mm.
Amepunguza kitu fulani, lakini haitoshi kuikosesha Simba kutimiza mipango yake ya kushinda, ikiteleza sana sare, lakini mwisho wa siku tusubiri dakika 90, maana Horoya nao ni wazuri.
Mm. Mm.
Ni timu ya namba 13 kwa ubora barani Afrika.
Okay.
Simba ni timu ya 12 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 24, amini pointi 25, wale pointi 24.
Mm.
Bonge la mechi, mechi ya kuvutia. Simba wako vizuri, wako kwenye kiwango.
Ndio.
Sidhani kama kukosekana kwa Ntibazonkiza kunaweza kukaharibu mipango ya jumla ya benchi la ufundi.
Mm. Sawa. Mpira bado umemaliza, lakini mpira bado sijafanikiwa bwana. Na ule wa kwangu mazoezi tu.
Sio mbaya, mzuri, mi kwa ajili ya maoni.
Huo hukufai. Bwana, maswala yalikuwa mengi kweli kweli juu ya Saido Ntibazonkiza kukosekana kuna kwa kikosi cha wanarunyas wekundu wa Msimbazi Simba, lakini nimekutana na mtaalamu wa data Ramadhani mwana wa Mbwaduke ameweka sawa, hakuna Kusema kwamba sio muhimu, hapana, ni muhimu, lakini pia kukosekana kwake haiwezi kufanya Simba ikateteleka kunako mashindano ya kimataifa.
Yeah. Yeah.
Hivyo shabiki, mwanachama na wewe mpenda soka, tembea kifua mbele, sema kwamba Simba Sports Club itaenda kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako mashindano ya kimataifa bila Saido Ntibazonkiza. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, bado mpira wake hajaupata huko kwangu. Bye bye.
Haya bwana, poa.